Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora, mlioko Mombasa County, ya kwamba tumekuja tena katika mdahalo wetu wa kila wiki leo Jumapili. Inshallah, mada yetu ya leo, ndugu zangu, lazima tuangalieni viongozi wenye hari na wenye kuwa na uchungu na watu wao ndani ya Mombasa ama ndani ya pwani, kwa sababu leo wananchi wengi kwa sababu ya shilingi mbili tatu, mtu ataingia kwa idhaa azungumze, akwambie Mheshimiwa Abdulswamad amfanya, lakini kumbe yeye ukiangalia nyuma, yeye wapatwa tena na huyo huyo Mheshimiwa Abdulswamad. Asubuhi yeye ndo wa kwanza kupigiwa simu na watangazaji kuambiwa auze sera za Mheshimiwa Abdulswamad. Kwa hiyo usiletee wenzi wako matatizo. Mheshimiwa Abdulswamad hajafanya lolote ndani ya Mvita, kwa sababu tumeandaa maandamano mengi sana ndani ya Mombasa County kuhusu masala ya SGR. Kumbe masala yale ya SGR Mheshimiwa Abdulswamad alikuwa tukifanya naye maandamano, tukitembea naye, kumbe yeye na viongozi wengineo hapa Mombasa waliweka signature. Sasa leo ndugu yetu huyu huyu ambaye ni kichuzi wa Mheshimiwa Abdulswamad yuaja kwa hewa akwambia yale yote atayafanya akiwa gavana. Mbona hakufanya sasa? Rasilimali zimepotelea mikononi mwake na yatudanganya, aenda kwa bunge, aenda yazungumza, aenda yazungumza nini na faida yake nini? Na Mheshimiwa Mohamed Ali aliyazungumza ndani ya bunge wakakataa kumuunga mkono. Sasa leo ama juzi tumemwona kiongozi wa First Action akisema ni kweli aliweka signature ya Mheshimiwa Abdulswamad. Kwa hiyo Mheshimiwa Abdulswamad leo aliweka signature huko. Sasa kesho ataka ugavana ndani ya Mombasa. Hizi rasilimali atazimaliza Mheshimiwa Abdulswamad. Pili, ndugu zangu, ya kwamba tumemwona gavana wa Mombasa, yale maslahi ya watu wa pwani ama wakazi wa Mombasa County hamna, kwa sababu tunaona mbio anazoenda Mheshimiwa Ali Hassan Joho ni mbio za kwamba na yeye serikali itakapopita ya Raila Odinga ambayo ni serikali ya kuzimia ama serikali ya Azimio, na yeye apate wadhifa pale, ajilinde rasilimali zake ama alinde mali zake. Lakini wewe mpwani, funguka masikio. Gavana Mombasa amwakilisha nani? Hamwakilishi mpwani. Ndio hawa hawa wanaomfanya Raila Odinga kuwa mzungumzaji wa wapwani, bali Raila Odinga ni ambaye ndio ambaye anatudhulumu sisi wapwani. Lakini leo gavana Mombasa anamchukulia Raila Odinga kama msemaji wa wapwani. Haya ndio matatizo makubwa ndugu zangu, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Ali Hassan Joho haangalii wapwani watapata nini ama jamii itanufaika na nini. Yeye anachoangalia ni wadhifa atapata nini. Vitu viwili tofauti jamani, nisikizeni kwa makini. Kwa hiyo yale tuliyashuhudia kule Ulaya anapozungumza Mheshimiwa Joho yote ni zero. Na tuliona ndugu zetu wa diaspora kweli, ndugu yetu Zaur alituweka mapema akasema yeye ataenda katika ule mdahalo na akawaambia wale ndugu zetu waliko kule wote. Lakini kauli aliyoileta ndugu yetu Zaur, alienda ni yeye peke yake, wale wenziwe walimgeuka kule katika ule mdahalo, wala hakupata fursa ya kuzungumza. Lakini tukapata fununu ya kwamba wenzake yeye Zaur akasema kila mmoja ameenda kule Ulaya UK, kila mmoja na shida zake. Sasa je, hawa kule watatukomboa? Leo wako Ulaya watuwekea murshidi huku kwa vizumu. Sasa Zaur, kama wenzio wanakuambia kila mmoja amekuja huko Ulaya, rabi rabi nafsi, kila mmoja na shida yake. Ni kweli kila mmoja na shida yake kweli Ulaya, lakini hawa jamii zenu mlioacha nyumbani mwawaacha vipi Zaur? Kama leo wanaweza kukusaliti wewe huko Ulaya kiasi hicho, sisi huko watatusaliti kiasi gani? Ndio maana mwatuletea murshidi hapa, mwasema tutakuwa mkombozi Zaur. Sasa hao walioko huko na wewe hamuelewani Zaur. Wewe mwenyewe ni mguu papa, wao ni mguu nguru. Kwa hivyo Zaur, twakushukuru kadiri ya uwezo wako umevifanya vya kufanya, lakini hili la murshid litakushinda Zaur.
Kwa sababu wewe unawachangisha ndugu zetu, kuna hao wanatoa, lakini wengi wao, ndugu yangu Zaur, ni wafuasi wa huyo huyo gavana wa Mombasa. Wacha nikwambie, ni hutafaulu Zaur, kwa sababu hao ulionao wanakucheka kweli, wanatoa contribution, lakini huku hakuna kitu, kwa sababu Murshid hauziki, Hassan Sumba hauziki. Sasa Murshid wateka maji na kikapu, ndugu yangu. Kama hayo umeyaona huko huko UK kwa huo mdahalo, huku nyumbani utaona yapi wewe? Kwa hiyo Zauri, ndugu yangu, usijipasue kifua. Hakuna mwelekeo wowote utakaoleta wala mageuzi yoyote utakayoleta na mwamba, huwezi kuyaleta mageuzi. Kama wewe Zauru umejipiga kifua karibu kazi zako na ukaenda na watu wakakusaliti kiasi hicho, leo watarajia Murshidi atatukomboa wewe? Tatu, ndugu zangu, tumeona mbunge wa Mvita, tumeona mbunge wa Changamwe Mheshimiwa Omar Mwinyi na wale ma MCA. Kama ndani ya Changamwe kuna MCA alimweka bibi yake kwa ofisi na akaishtakiwa kwa bibi yake kumweka pale kinyume na sheria. Leo Mheshimiwa Omar Mwinyi ameweka watoto wake kwenye ofisi ya CDF. Kwa nini Omar Mwinyi naye achukuliwe hatua, achukuliwe yule MCA? Kwa hiyo serikali yatukanganya ama vyombo vya kuangalia taasisi hatujavielewa, kwa sababu mbunge huyu matenda yanachukuliwa na familia yake, ama walioko ofisini ni familia yake. Leo mwamchukua MCA mtu mdogo sana, huyu mbunge mbona mwamuacha nyinyi? Ama pana siri gani fichi hapa? Kwa hiyo hizi taasisi lazima ziwajibike ndugu zangu, kwa sababu leo Mheshimiwa Omar Mwinyi ofisi ya CDF anaifanya kama yake, wanaosimamia CDF watoto wake, wanaopa watenda, familia yake. Wewe mtu wa mkazi wa Changamwe utafaidika na nini? Ndio kaona wale aspirant Changamwe ni wengi, kwa sababu wengi wao wanaumia, wana dhulma. Ndio ndugu yetu Mheshimiwa Abdi Daib ana ahari na kutetea vijana wa Changamwe nao wapate matenda, wapate basari kwa wingi. Juzi tutamwona Mheshimiwa Omar Mwinyi yutembea mitaani au sasara, watu wanamwangalia tu, kwa sababu watu hawafaidiki na lolote. Wao watafaidika na basari nini? Basari leo wamfaidisha mkazi wa Changamwe na basari Mheshimiwa Omar Mwinyi ni nini? Leo tena unapatia familia yako, kwa nini? Kwani wengine si binadamu maana nataka tena? Ndiyo Mheshimiwa Abdi Daib amekuja na mwamko mpya ya kwamba leo lazima mkazi wa Changamwe afaidike na kile kilicho chake pale Changamwe ambacho anastahili kupata apate kwa kupitia uongozi wa Mheshimiwa Abdi Daib. Tukija eneo la Jomvu, ndugu zangu, eneo la Jomvu Mheshimiwa Karisa Nzai yuko na kazi kubwa sana. Kazi kubwa sana Karisa Nzai yuko nayo, kwa sababu Karisa Nzai bado hujaacha yale mambo yako Mheshimiwa Nzai. Tunakwambia Karisa Nzai, kama kweli unahitaji mabadiliko, basi Karisa Nzai lazima uwe mkweli, jambo la kwanza. Jambo la pili, lazima uweke ahadi za ukweli. Lakini Karisa Nzai tunakuwa na mambo yako bado ni yale yale. Shilingi waibadilisha sumni, Karisa Nzai. Na unapokanyaga mikojo mwisho utaruka utakanyaga mavi, Karisa Nzai. Kwa hiyo hiki kipindi hiki Mheshimiwa Karisa Nzai lazima utoe jasho na ujipiga kifua kutetea hiki kiti, lakini kama mambo ni yale yale Karisa Nzai, huwezi kuleta mabadiliko Jomvu. Kwa sababu leo Jomvu kutakuwa na vita vikubwa sana baina ya Mheshimiwa Kimkim na Mheshimiwa Badi Twalib, ya kwamba hawa wote ni ODM, Mheshimiwa Karisa Nzai. Na kwa sababu mimi naona hapa ni advantage kwako wewe bwana Karisa Nzai kukipata hichi kiti, lakini hichi kiti wakifanya mzaha, na hichi kitu kikifanya mzaha Mheshimiwa Karisa Nzai huenda kikachukuliwa na Badi tena. Kwa hiyo ni wewe Mheshimiwa Karisa Nzai utembee mashinani ujiuze. Leo wewe watembea huku wajificha, Karisa Nzai huwezi kutukomboa. Ndio nikakwambia kiti cha Jomvu hatuna MP wa UDA hakuna. Hata wale ma ward administrator ambao umeweka wewe na Sarai, hao wanafanyia ODM kazi. Hawa wote wanawafanyia ODM kazi, kina Ali wanawafanyia ODM kazi. Kwa hiyo tusidanganyane. Macoordinators wa UDA, na rejelea tena, macoordinators wa UDA ndani ya Jomvu wanafanyia ODM kazi. Na Samiri yajua haya. Mombasa coordinator bwana Samiri anayajua, na ndio hata kuyazungumzia anashindwa kwa sababu ni vichuzi wake.
Kwa hiyo tuambiane ni ukweli, ndio bwana Amkeni akakwambia hatapigia gavana wa UDA, yeye atapigia Rais William Ruto. Mambo ni kama haya. Leo Sarai anajifungia ndani ya nyumba kuzunguka zunguka mpaka sikia vikundi vya kina mama ndio atoke Sarai ndio aende. Wewe utajiuza wapi Sarai? Ndio ndugu yangu Amkeni nakwambia kweli Mombasa tuna matatizo. Leo Sarai kutembea atembee Amkeni. Leo kama ingekuwa atembea kama vile Shahbal ingekuwa Sarai yauzika. Lakini Sarai hatembei. Sarai hatembei ndugu yangu Amkeni. Ndio kuna matatizo hapa. Ndio nikakwambia ndugu yangu Amkeni, kama Sarai ingekuwa yatembea kama vile vile Shahbal, basi Sarai angeuzika. Lakini leo Shahbal anazunguka Mombasa nzima, anajiuza. Lakini Sarai wapi? Ndio hapo tuna matatizo ndugu yangu Amkeni, tunafeli. Na kama wamweza Sarai, mwambie haya Amkeni, sio akae nyumbani kama walalia mayai huyu Sarai. Lakini mimi nakuhakikishia Amkeni, kama Sarai mambo ni haya, basi Shahbal atakichukua kiti. Nakuhakikishia Sarai Shahbal kiti atakichukua. Lakini Sarai yatakana ajitume zaidi. Leo tunaona hata ndugu yetu Mohamed Amir anatembea kushinda Sarai. Sasa huyu ni seneta anatembea kasisi kumshinda gavana wake. Sasa huyu gavana aona hawa watu wanamuuza yeye. Sarai awache mchezo, Amkeni awache mchezo Sarai. Tena tukizungumzia masala ya Mombasa County, ndugu zangu, madaktari bado wamegoma. Gavana yuala pale Ulaya. Leo ndugu zetu wanapata shida mahospitali, ndugu zangu. Alafu bado muregeshe chama kile kile cha ODM, ndugu zanguni. Si tutapata shida sisi ndugu zangu? Kwa hivyo ODM ndani ya Mombasa ina matatizo. Tukipiga kura lazima tuangalie wale viongozi, tusiangalie chama, tuangalie mtu ndugu zangu, kwa sababu chama hakitufanyii kazi. Ndio chama cha ODM kwa kiona kimetuletea matatizo kwa muda wa miaka 10. Hata tumemwona ndugu yetu Mwidau ambaye atakao na Mombasa County. Mwidau zile kazi za seneta pia kuzizungumza anashindwa Mheshimiwa Mwidau ambaye anataka kugombana na kiti cha seneta. Mwidau amepigania UMP Likoni ameanguka. Amepigania useneta Mombasa mara mbili ameanguka. Sasa Mwidau, wewe wasema ni mkongwe wa siasa katika ODM. Kwa nini Raila Odinga asikupatia nomination ya Senate to free? Nominated senator akakupa Raila Odinga. Sasa wewe umeanzisha ODM ndani ya Mombasa, Mwidau unavyodai. Mbona upati nominated senator? Kama kweli Raila Odinga kwa hiyo wapenda nyinyi. Kwa hiyo nyinyi ndio mtumikia Raila Odinga na kumaliza wa pwani Mheshimiwa Mwidau, lakini ajenda hamna. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwidau, sisi tunakwambia pisha, wakati wenu umeisha sasa, pisha vijana waonyeshe kazi. Leo nazunguka natuambia, oh, nimeajiri kutoka Likoni mpaka Lungalunga. Mbona tena kupigania kitu Lungalunga wewe Mwidau? Kwa hiyo Mwidau tunakwambia ajenda yako imeisha. Kama watu wako nao katika ODM watu wameondoka. Kwa hiyo wewe naye pia nenda akapumzike. Mwisho kabisa tukimalizia ndugu zangu ni ya kwamba leo Mombasa hamna ajira, vijana hawana ajira, ndugu zetu wote wanateseka na bei vyakula imepanda mno, lakini wanatufanya sisi mpaka vyakula vipande namna hii nani? Ni wabunge, kwa sababu leo wabunge wanachukua fedha nyingi sana kwa makampuni hata serikali. Kwa hivyo na ukiuliza waambiwa hii biashara ni mtu vyovyote anavyotaka auze. Je, hii ndio wajibu wa serikali ama wajibu wa serikali ni kumwangalia mnyonge apate na usahali? Wanatuambia ya kwamba vita viko Russia ndio vimesababisha huku. Jamani, hebu tuambieni ukweli. Juzi tu tumeona pesa za KEMSA. Rais hajatuambia zile pesa nani alizofuja. Haijamalizika kishindo hicho, zimeanza tena KEMSA. Sasa rais, tunakuomba hizi pesa za Mkenya mlala hoi, kwa nini zinakuja na wewe ndio mlinzi wetu? Kama pesa zapotea kiasi hiki wewe rais na umenyamazia kimya, sisi Wakenya tufanye nini? Alafu watuambia rais wapigana na ufisadi. Ufisadi gani ambao wapigana nao rais? Kwa hiyo sisi rais tunakuomba vunja bunge mapema, watu waende kwa uchaguzi rais. Haya ambayo tunaona ni manyago, hatuyaelewi kichwa wala miguu. Kwa hiyo sisi tunawaambia ndugu zangu wa Kenya, safari hii lazima, hata hususan wakazi wa pwani, lazima tuangalie viongozi watakaotukomboa uchumi wetu rudi, ambapo kuwa makamu wa rais hakutueleza wakati anapotangazwa, alipokuwa anatangazwa kwa yeye atakuwa mgombeaji wa UDA, hakutuambia bandari yetu itarudi vipi.
Sasa Mheshimiwa Sarai wako watu wa damu atuambia bandari itarudi nyinyi. Kwa hiyo Sarai utuambie ukweli, William Ruto utuambie ukweli. Kama sio hivyo tuangalie another formula, lakini sio kutudanganya kama watoto wadogo sisi wa pwani. Kwa hiyo sisi tuna hari na uchumi wetu wa pwani urudi. Mwisho nikimalizia ya kwamba leo tunawaambia ya kwamba watu wa Mombasa lazima tujue viongozi wa kuwachagua na viongozi ambao watatutetea sisi kikweli kweli, si kina Mishi Mboko, si Abdul Swamad, si nani. Hawa tuwakataeni ya kwamba hawa hawana hari na wanataka kung'ang'ania madaraka, wazidi kutunyonya. Kama leo Mishi Mboko kazi anazozifanya hazieleweki, lakini tunawaambia lazima safari tupime viongozi wenye vision na viongozi wenye kutuletea manufaa na watoto wetu kesho tujue watafaidika na nini. Ng'oa mti panda mti.